Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum mama.
Waalaikum salam. Mwanangu, umeenda madrasa leo?
Kwani nataka nini mama?
Nimekuuliza tu mwanangu.
Ndiyo nimeenda.
Mbona nimeambiwa na mwalimu hujafika chuo wiki sasa?
Aha, kumbe unajua. Sasa mbona umeniuliza?
Mwanangu, kila siku nakwambia rekebisha kauli zako, lakini husikii.
Bwana, hebu nipishe.
E Allah, muongoze mwanangu.
Assalamu alaikum mama.
Waalaikum salam. Sawa ulipotoka?
Alhamdulillah, kwema, sijui hapa.
Hapa kwema.
Mbona haupo sawa mama?
Ni huyu ndugu yako ananichanganya, yaani amekuwa mtoto ambaye hamsikilizi mzazi wake.
Yaani mmekosa maneno ya kuongea mpaka mnaniongelea mimi. Yaani hasa wewe hapo mdogo wangu.
Basi usiwe na wasi mama, nitaongea naye.
Sawa. Mwanangu, unataka kufanya nini?
Mama, sasa ni saa 7, ni muda wa swala ya dhuhuri, nataka niswali.
Sawa, ngoja nikupishe.
Odi odi, fungua mlango. Salma, fungua mlango. Odi odi, nimesema fungua mlango. Fungua mlango. Salma, nimesema fungua mlango. Odi odi.
Pichu.
Mbona umechelewa kufungua mlango?
Nilikuwa na swali kaka.
Kwa hiyo kuswali kwako ni bora kuliko kunifungulia mlango. Siku hizi umekuwa jeuri. Hebu nipishe.
Kaka, nina mazungumzo kidogo na wewe.
Subiri nakuja. Aya, ongea.
Nitaongeaje huku wewe umesimama? Kaa chini.
Na kama hayana maana.
Hivi mbona umebadilika sana ndugu yangu?
Kwani nimekuwaje?
Kwanza hauswali, chuo hauendi, huoni kwamba unapata dhambi pale unapoacha kuswali? Na kingine, unapomdharau mama, ujue kila unapozidi kumkera siku hadi siku, mwisho atachoka, atakuombea dua mbaya, halafu ikupate. Maana dua ya mzazi haina kizuizi. Ninachokuomba, muombe mama msamaha, halafu utubu na uanze kuswali.
Aha, umemaliza?
Ndiyo, ni hayo tu ndugu yangu.
Yaani umekosa maneno ya kuongea mpaka unaongea hayo maneno. Sawa, yaani nimechoka kukaa hapa, ngoja nikakae mbali na starehe zangu. Kila siku chuo chuo, kaswali kaswali, ngoja niondoke.
Kaka, unaenda wapi?
Chana na mimi.
Mungu amsaidie kaka yangu, awe mtoto mwema.
Mwanangu, unaenda wapi?
Naenda madrasa mama.
Sawa, ila ndugu yako sijamuona toka asubuhi.
Basi usiwe na wasi, nitamtafuta.
Sawa. Mbona hii nyumba chafu? Ngoja nifagie. Mbona najisikia vibaya sana? Karibu.
Mama, Kana nini tena? Assalamu alaikum mama.
Waalaikum salaam. Mwenzio yuko wapi?
Hata mimi sijamuona, labda nikamwangalie kwa rafiki zake.
Sawa.
Umeona mpira wa jana? Ndiyo, nimeona. Kwani ngapi ngapi? 2-0. Mchezaji Kisila Kisinda na Antibiotic wamefunga. Sawa.
Kwa washikaji zangu vipi hapa? Mbona mnazungumza hivyo kwani ngapi ngapi?
2-0.
Mbona mimi sijacheki huo mpira?
Hadi Maua na Kisinda wamefunga. No, sister yako anakuja.
Ha. Au sister ameyayusha naye bwana.
Ni bora tu kajifiche, kimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bana, wewe ongea shida yako.
Mmemuona kaka yangu Murtadha?
Hatujamuona, si mimi namdai mpira wangu, sijamuona na wiki. Wewe sifa zako hapa hatujamuona.
Basi nilikuwa nawauliza hicho tu.
Napotea.
Vipi, umempata?
Hapana. Hapana mama, ila usiwe na wasi, atarudi tu. Acha mawazo, ona unavyozidi kuumwa.
Wewe haujui tu jinsi gani ninavyompenda mwanangu, ila tabia zake tu ndo zinanikera. Ewe Allah, mfunze ajue thamani ya mama huyu mtoto.
Mama, lakini tujaribu kumtafuta kwenye simu, labda tutampata.
Sawa.
Halo.
Salamu kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ongea shida yako.
Halo ndugu yangu, uko wapi?
Nipo mbali sana, hufai kupajua.
Basi ongea na mama.
Mwanangu mzima huko ulipo?
Haufai kujua.
Basi rudi nyumbani, mama yako unaumwa sana, yote kwa sababu yako.
Wewe umwa hadi ufe, mimi siwezi kurudi hapo kwenu.
Maneno gani hayo unaniambia wewe mtoto? Halo, halo.
Mama amekata?
Ndiyo mwanangu.
Amekwambia alipo?
Hapana, hajaniambia.
Basi tutajaribu kumtafuta na kesho.
Sawa.
Huu ni usiku mwanangu, ngoja tulale.
Sawa mama.
Mwanangu amka, ni asubuhi sasa.
Mama, kwani sasa ni saa ngapi?
Ni saa 1, amka uwahi chuo.
Sawa mama.
Mbona najisikia vibaya sana, ngoja niende hospitali.
Mimi ndo wa kwanza, ngoja nifagie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yes, angalia mic haiongei hapa.
Bado hawajaja.
Assalamu alaikum ustazati.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mlikuwa wapi?
Nilikuwa nakula, nilikuwa nasubiri chai.